Eti amepanda mapepo, anapanda mapepo, anasema kwamba hapa hapa huyu huyu ndio amechukua mume wangu, mume wangu yuko kwake. Nami nikashangaa, mume wako ni naye? Nikaona turudi turudi, na mimi ngoja nirudi. Nikarudi mpaka nyumbani pale. Nilipofika nyumbani nikakaa kwenye kiti kule, kukaa sijakaa sawa, nikaanza kutuhumiwa, leta mtu wetu, yumo humu ndani, yumo toa. Na mimi mtu wenu ninaye nani? Ninamjua mimi jamani. He, sijakaa sawa, nina kibao. Baada ya kibao pale tena akaamka tena mtoto wa Kazioba msichana anasema eti amepanda tena mapepo na ye. He, yumo humo humo ndani mlangoni pale, tumfate, mumupiga amfate. Nikaanza kushambuliwa na watoto wa Kazioba. Wa kwanza alikuwa ni Nzigie, wa pili nanilili yule nanilili Simbanilo, na watatu Vumilia ndiyo alikuwa amepandwa mapepo eti ninaye ndani. Nikawaambia jamani, mnanisumbua bure, mimi mtu wenu sina na dawa sijui. Ingieni kama nyinyi mna uwezo, kama mmemuona ingieni mkamlete mbele za watu waangalie kweli kama ninaye. Ninapigwa, mwambie aseme vizuri, ninaangushwa. Wakaja tena wajirani pale kwa Kubarunga, alikuwepo kijana anaitwa Nanilili Tokeo Kubarunga, na yeye wakambatana na fitina Kubarunga, wakambatana kwa wananipiga mijeledi, ninaangushwa, ninagalagazwa, nikakimbia, jamani nimekufa, nikapiga mwano. Wakaanza kuja watu wakajaa, mimi nipo hapo, nitasaidiwa na nani? Mume wangu naye alikuweko huko huko kwenye mwano, huko kwenye kilio, sijui alikuja muda gani, sikumuona, wamenizingia watu. Yaani mimi cha kuona ni hicho nilichokipata jamani. Sijui hata mimi mtu huyo simjui. Anaishije, anakulaje? Eti nakuja nalazimishwa mimi nimemuua, nimemweka ndani. Wakaingia wakabomoa nyumba, eti yumo, eti kuna misukule humu nyingi, wakabomoa hawakupata kitu. Wakanipiga hapo, mwisho wake nikapoteza fahamu kwa kweli. Walionishambulia nikiwa mzima nikiwaona ndo hao.
Aha.
Afadhali. Ila humu mgongo huu ndo bado kabisa mzito sana humu, maumivu makali bado yamo mgongoni humu na chini chini humu ya kiuno.
Uliumia sehemu gani na sehemu gani
Niliumia humu kichwani kenyewe kinayumba, na sehemu sana sana kilichoumia humu ndio bado yani sana humu kukaa ni shida.
Yule Nzigie kanipigia simu hivi, tumepata msiba huku, baba yetu amefariki. Nikaja tarehe 2 mwezi wa pili, moja kwa moja nikalala pale. Ilikuwa muda wa saa 8, wakachukuliwa sijui maupepo, wakasema hivi baba yuko hapa, wamempeleka hapa. Basi moja kwa moja wakaja mlolongo paka hapa. Basi moja kwa moja kufika hapa, na mimi nikatoka kwenye msiba, nikakimbia kuja kukuta mke wangu anapiga Nzigie na mdogo wake. Basi nikasemapo, wakanisukuma hivi, wewe tutakuua. Moja kwa moja wakanifungia ndani ya jirani, ndani ya nyumba. Basi moja kwa moja hapo walinifungia, basi wakaanza kupiga mke wangu, wakapiga wakapiga. Basi kusikia tena wanabomoa nyumba, nasikia tu lili lili lili.
Utaanza kwa kujitambulisha jina.
Mimi kwa jina naitwa Corneli Petro Lupimo, mwenyekiti wa kitongoji cha Ibondo. Ilikuwa ni tarehe 3 muda wa saa 8 nikiwa ofisini nikiendelea majukumu ya kiserikali. Baada ya muda mfupi hapo kwenye muda wa saa 8 na madakika hivi, akatokea binti wa mzee Dunia Nkoso, akaleta habari za tukio hili. Alipofika akasema, mwenyekiti, huko kwetu kuna watu wamevamia kwetu, wamevamia wa Mwano, sasa wanavunja nyumba na kuchoma. Nikauliza, hao ni wakina nani? Wa Mwano. Kwa vile yeye na yeye huyo binti alikuwa ni kama amechanganyikiwa kidogo kwa sababu ya tukio ambalo lilikuwa likiendelea kufanyika hapa. Basi mimi kwa utaratibu Wa kiutumishi nilipiga simu kituo cha polisi ili kuripoti tukio hili. Niliporipoti, mkuu wa kituo msaidizi OCS akaniuliza, umeshafika hapo, upo kwenye tukio? Nikasema hapana, na mimi ndio nimelipata kwa muda huu nikiwa ofisini. Basi akaniambia nenda huko kwenye tukio ukaangalie kama ni kweli, kisha utujulishe. Nilikuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye tukio, nikakuta kweli tukio limefanyika. Mama mji wa familia hii amelala pale anavuja damu na baba mji akiwa amekaa. Basi baada ya kufika nikajaribu kuulizia ulizia namna ilivyokuwa, nikimuulizia baba mji, lakini sikutaka kuendelea na namna ya kuhoji tena. Basi nikawa ni tumeanza huduma kwa huyu mgonjwa aliyekuwa amepatwa na ajali ya kupigwa. Tukatafuta pikipiki tukampandisha akawa ameenda kwenye huduma. Baadaye kituo cha polisi walifika hapa wakakuta nao tukio kama ambavyo mlivyokuta ninyi. Basi waliendelea na namna ya kumhoji kila mmoja, wakamhoji kila mmoja kwa nafasi yake, na baada ya kumaliza kuhoji, na ndipo tukawa tumeenda wote sasa, mimi mwenyekiti wa kitongoji na baba mmoja wa familia na mtoto wa familia hii, tukawa tumeenda mpaka kituo cha polisi, tukaenda kuchukuliwa maelezo kwa kila mmoja kwa namna yake. Mimi taarifa za tukio nilizipata hivyo.
Mpaka sasa labda ni watu wangapi wanashikiliwa?
Mpaka sasa hakuna mtu anayeshikiliwa kwa sababu yule mgonjwa bado anaendelea kuuguzwa na alikuwa hajatoa maelezo bado. Kwa hiyo mkuu wa kituo msaidizi wa polisi alisema atakapokuwa amepata nafuu watamhoji na kisha serikali itaendelea na ufuatiliaji wa tukio hili.
Lakini waliofanya hilo tukio wanajulikana.
Waliofanya hilo tukio, kwa sababu tukio hili limeanzia kwenye msiba. Kwa hiyo ni wazi kabisa chanzo cha tukio ni pale kwenye msiba. Ijapokuwa mimi sikuwepo pale kwenye msiba, lakini kwa vile tukio limeanzia kwenye msiba na wote waliokuwa kwenye msiba ndio walioandamana kuja hapa, kwa hiyo linajulikana chanzo chake.
Labda kuna watu wana.